Mimi ni machinga. Machinga anauza, ananunua na kuuza. Imekuwa mara nyingi tunaingia madukani, tunafanya makusanyo, tunakuja kuuza. Lakini kipindi hiki tangia mwanzishe zoezi la kutoa elimu kwa mlipa kodi, ikatokea umeenda kununua kitu dukani, ukatoka hujapewa risiti, hata kama umefika barabarani, mwenye duka anakukimbilia kama ugomvi, umesahau risiti. Kwa hiyo ni watoe shukrani kwa ndugu zetu TRA kwa elimu waliotoa ya mlipa kodi. Lakini vile vile niwaombe kwa sisi wajasiriamali, kwa sababu elimu ya mlipa kodi tulipendekeza kwenye vikao vilivyopita huko kwamba elimu ya mlipa kodi iwe mswada ipelekwe hata mashuleni. Sasa sisi wa machinga tunaona mambo yanafanyika tu kwenye maduka, yaje na sisi kwa wajasiriamali, kwa sababu mlipa kodi huwa anaandaliwa, anapewa elimu, na hata wale viongozi wetu ambao wanatuwakilisha huko kwenye mikutano hawatuletei sisi huko ujumbe chini huko, hatukai nao. Mliendesha zoezi moja na kuwapa wafanyabiashara ndogo ndogo tini namba, ilizua mzozo kweli, kwa sababu tunauliza sisi hatuna taarifa. Tumekaa na viongozi wenu, viongozi wenu hawajawapa taarifa. Kwa hiyo tunaomba afisa wa TRA waandae mkutano Mnazi Mmoja, tukae nao sisi wafanyabiashara wadogo wadogo, ikiwezekana hata na mkurugenzi, ni haki yetu. Viongozi wanatuwakilisha, wanakuwa kama wanasiasa kwenye majukwani wanasema hivi, ukienda field inakuwa hivi. Jambo lingine, nimshukuru sana mheshimiwa mbunge kwa sababu amekuwa anatupigania sana tangia 2010 mpaka 2015 amediriki hata kulala ndani kwa ajili ya kutupigania sisi wa machinga na mheshimiwa diwani. Lakini sasa tuna uongozi wetu hapa, inaonekana nguvu zako ulizozitumia kutupigania inaonekana hazina tija tena, kwa sababu manyanyaso tunaofanyiwa. Kuna lugha imetumika sasa hivi inaitwa maokoto. Kuna kundi linatoka ofisini linafika linakamata watu, watu wanafika ofisini pale wanapigwa faini. Labda nimuulize afisa TRA, wamekusanya shilingi ngapi ndani ya maokoto, hii lugha inayotumika, na yanaenda wapi? Hakuna risiti, hakuna nini. Na mheshimiwa mbunge, hii taasisi wewe ndio mlezi. Wakati tunaizindua hii taasisi imeanzishwa 2013. Tukaja kuizindua rasmi tarehe 3 mwezi wa 7 2017. Wewe ulikuja pale ukasema jamani, haya mambo wakati yanaendelea yawe wazi. Lakini tangia 2013 sisi tuna katiba ambayo inatuongoza huko. Katiba ile tulianzisha watu 30, wanawake 27, wanaume 27, wanawake 3. Lakini hii katiba haifuatwi sasa hivi, tunaendeshwa na mawazo ya mtu. Tangia 2013 mpaka sasa hivi hatujawahi kuitishwa mkutano mkuu, haijawahi kufanyika uchaguzi. Sasa mambo yetu sisi kama wamachinga tunaijadili watu, na hawa viongozi wetu wanaenda kwenye majukwaa makubwa huko wanatuwakilisha. Utamwakilishaje mtu ambaye hujawahi kukaa naye, hujawahi kushauriana naye? Tulimwona hata Nabii Musa wakati anawavusha wana wa Israeli kuwapeleka kwenye mji wa ahadi, akipewa agizo, kuna kipindi walikuwa wanaletewa chakula, kuna kipindi wakasema bana, hatutaki chakula cha kuletewa, tunataka tulime wenyewe. Anawasiliana na Mungu, anakuja kuwasiliana na watu, lakini viongozi wetu hilo hawalifanyi. Jambo lingine nikuombe sasa mheshimiwa mbunge, kwa sababu hata leo hapo watu wengi hawatazungumza kwa sababu wanasema tunatoa kero zetu, tunachukuliwa kisiasa, tunajibiwa kisiasa, ya mambo yanaisha. Hizi kero zetu tunaomba uzibebe, hatusubiri mheshimiwa rais aje hapa atuzungumzie haya. Unaona mabango haya, kama anakuja Mama Samia kweli asikilize, tuna kero hizi. Na diwani wetu hutembei, ukiweka miadi na watu wakija pale kwako anagonga tu mlango ufungui. Jambo lingine, 2015 tuliwaambia watu chagueni chama ambacho mnajua ofisi yake. Msichague chama cha watu wa taarifa. Tumechagua chama cha watu wa taarifa. Ukiwa na shida unaenda wapi? Tukachagua Chama cha Mapinduzi kwa nguvu kubwa, tukiamini kwamba kina ofisi ya tawi, kina ofisi ya kata. Lakini imekuwa sio hivyo. Unaweza kuwa na shida ukaenda tawi, tawi wakiwasiliana na taasisi, taasisi inaweza ikajibu, si hatufanyi kazi na chama. Ukaenda kata, kwa jamani tuna shida 1 2 3, kata unaona nao wako kimya. Sasa tunauliza, tuliambiwa tuchague chama ambacho kina ofisi kwa niaba kwamba tupeleke kero zetu zifanyiwe kazi. Mbona haifanyiki hivyo? Wanasubiri mheshimiwa mbunge uje ndio wao wajitokeze watujibie kero zetu. Ndio maana wakazi wa Kariakoo ni wengi. Angalia hii dira ya watu hapa. Hapa hamna watu. Inaonyesha picha gani? 2024, 25 tunaenda kwenye uchaguzi. Kero nyingine.
Mheshimiwa mbunge, kabla hujaingia hapa viti vilikuwa vyeupe hivi, lakini umefika wewe, japokuwa wanajua maneno ya kisiasa yapo, wameshawishika kusogea wasikilize utatoa neno. Kuna taasisi yetu imeenda kutuanzishia mikopo, Benki ya Maendeleo, ambaye benki ile anasimamia Bwana Namoto, amekuwa akipambana sana kutuletea sisi mikopo, lakini sasa imekuwa ile mikopo imekuwa kama mwiba. Mtu unampa mkopo, inatakiwa alipe milioni 2, kama amekopa milioni 2 inatakiwa alipe milioni 2 laki 2. Anarudisha milioni 2, ikatokea sasa anaumwa mtoto wake, akatoa taarifa, jamani nauguliwa. Baada ya siku 2 anakuja kashauguza kule, anakuja kwenye eneo lake la meza, meza haikuti, unadaiwa 200,000. Kuna mama hapa ana miezi karibia mingapi, huyu hapa, na amekuwa akiwaendea viongozi wa chama lakini msaada hapati. Sasa tunaomba hii mikopo imekuja kwa nia njema, na Bwana Namoto saa nyingine tunakuletea kero, kero zile uzifanyii kazi. Ukienda kwa Lusinde anakuwa kama mtuhumiwa na polisi, toka nje, nenda. Sasa hivi tunajiuliza viongozi wa aina gani tutafika kwa hali hii? Mheshimiwa mbunge, watu wana kero nyingi sana. Haya mabango unayoona hapa ni serushi moja. Tena kama wanajua unakokaa wangeanza tangia mlangoni, mabango mabango mpaka hapa. Kwa sababu tunaona fanyia kama tuko kijijini, kumbe tuko mjini. Na nyewe waandishi wa habari, saa nyingine tunatoa taarifa zetu, tunakuwa mzizushi kwenye vyombo vya habari, watu wanatuzunguka. Sasa muwe wa kweli, sababu kazi zenu hizi mmeapa. Kero nyingine tuombe sasa ipofikia sisi kama wajasiriamali, kwa manyanyaso haya tumechoka. Mwenyekiti wa Kawaso ana katiba ambayo ni hii hapa, sijui mheshimiwa mbunge unayo. Ukienda pale ibara ya 7 inasema kuna mikutano ya kila mwezi ya tarehe 30 au tarehe 31. Kuna mikutano ya mwaka ambayo sasa wale wanachama wote ndio tunajadili mambo yetu pale. Tunataka hiki, tunataka hiki, tuiambie serikali. Sisi ni wafanyabiashara, lakini wengine tunataka tuwe wakulima. Hukai na sisi unaotuongoza. Hayo mambo unayapata wapi? Tunakuona ITV unajadili mambo yetu, tunakuona wapi? Hii kweli tutaenda kwa namna hii, mheshimiwa mbunge? Sasa tuombe mkutano mkuu cha kwanza, mheshimiwa mbunge, kwa sababu ndio mlezi wa hii taasisi yetu, usikwepe. Jambo lingine niombe sasa, vikao vyetu vingi tunavifanya havina hitimisho. Tukuombe mheshimiwa mbunge, tumeona swala la maji ukitoa maelekezo, tunaomba ukitoka hapo upite pale ofisini. Pale kuna manyanyaso wengine zingine wanapigwa virungu, na kuna zingine kwenye milango unakuta damu. Watu wanapigwa pale, watu wanapigwa fine, ukienda hata kwenye store yao sasa hivi unakuta mizigo. Tumekimbiza mgambo tujitawale wenyewe. Sasa inakuwaje tena tunageukana wenyewe kwa wenyewe? Mheshimiwa, tunachokiomba ni mkutano mkuu na uchaguzi. Na hawa viongozi ya TRA, ya mkurugenzi wa jiji, tunaomba mkutano hapa, sisi tuzungumze na nyinyi. Mlipa kodi anaandaliwa, mbuyu ulianza kama mchicha. Hata unaona wenye maduka hao. Wengine walikuwa machinga mwaka 2020. Kuna wafanyabiashara ambao walitoka kwenye umachinga wakaenda kwa wafanyabiashara wakubwa. Wamekuwa sasa hivi walipa kodi wazuri. Mtu anaandaliwa. Nawakilisha, asante.
Ndugu uliyetoka hapa, kwa sababu ulioyaongea yote yanasimamiwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mimi nikiwa kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, nakuahidi kuna mkutano ambao tutaita serikali, tutawaita taasisi ambazo zinalalamikiwa, KAWASO, tutawaita TRA, tutawaita jiji, na mimi pamoja na kamati ya siasa tutakaa tuyapatie ufumbuzi masuala yote yaliyoongelewa hapa. Asanteni sana.
Mheshimiwa Mbunge, tunatamani kujua haya yote yanayoendelea Kariakoo lini yatakwisha, hizi kero za machinga pamoja na wafanyabiashara?
Naitwa Mtoto Idi ndio.
Kero za machinga zinakwisha kwa maelewano na mikutano. Sasa hivi maelekezo ambayo ishatoka, kuna utaratibu umewekwa namna watu kupangwa, na nipongeze mamlaka zinazosimamia kupangwa, wanafanya vizuri. Wanavutana hapa na pale, sababu wengine sasa kila siku watu wanaongezeka katika eneo hili la biashara ambayo kwa kweli na haliwezi kubeba watu wote. Solution nyingine ni kutafuta soko jipya la machinga ambayo tuna mkakati kwenye bonde hili la Jangwani kupunguza msongamano huu, kujenga soko kama lile ambalo liko pale Dodoma na kuweza kuchukua wafanyabiashara wadogo wadogo, kuwaheshimisha pale, kuwawekea usafiri mzuri, miundombinu mizuri ya biashara zao waweze kunini. Lingine vile vile za wazo Eneo la Kariakoo sasa hivi unavyoona kuingiza kila siku magari kuingia hapa kipindi cha mchana ni kero kubwa, kero kwa wafanyabiashara na kero kwa magari yenyewe. Kwa lazima kuna utaratibu wa magari kuingia eneo hili. Nchi nyingi maeneo kama haya magari hayaruhusiwi kuingia, wanaacha wafanyabiashara wenyewe wafanye shughuli zao, sababu magari yakiingia hapa yanaleta msongamano mkubwa sana. Mambo yanakwenda vizuri. Kariakoo kama alivyosema mwenyekiti, Mheshimiwa Rais anataka Kariakoo iwake masaa 24 taa. Tunaweka barabara mpya, tunaweka na taa mpya ili watu waweze kufanya biashara usiku na mchana. Atakayependa kuja usiku atafanya, atakayetaka kuja mchana atafanya, na ulinzi utakuwepo. Vyombo vya ulinzi viko imara, serikali iko imara kusaidia wananchi wake waweze kupata riziki na wao wale matunda ya taifa lao.
Kuna hizi taarifa tumezipata, kuna kamata kamata kwa machinga wanalalamika, wagambo wanawanyanyasa, wanawafukuza katika maeneo yao ya kazi. Je, kuna taratibu gani ambazo zimepangwa kwa ajili ya wagambo?
Mgambo hawafukuzi watu, kuna taasisi zao wenyewe ambao wamekubaliana. Taasisi inasema kuna makubaliano ambayo hayafuatwi, lazima wazingatie sheria. Wamekubaliana, sasa watakutana taasisi, wadau wao pamoja na vyombo vya dola pamoja na Chama cha Mapinduzi, wakutane wapate mwafaka kwa namna gani watafanya biashara zao ili waelewane, kila mtu riziki yake apate hapo.
Sawa, umeongea kuhusiana na swala la bima. Hili pengine ungemwelezea mtazamaji ambaye anatazama kuwepo katika huu mkutano.
Sheria ya bima ya afya kwa wote imeshapitishwa bungeni. Sasa hivi kuna mchakato wa kujiridhisha wale ambao hawana uwezo kabisa, ndio wa kwanza watakayepewa bima hiyo. Anakwenda hospitali anatibiwa bure bila shida yoyote. Kwa hiyo maelekezo yaliyotoka, tunaanza na wale ambao hawana uwezo. Wewe unao uwezo, wewe unao uwezo, huyu anao uwezo. Kwa hiyo wale ambao hawatakuwa na uwezo kabisa ndio tutawatizama. Gharama za hospitali ni kubwa sababu madawa yana gharama. Gharama zina kubwa sababu vifaa vile vinaletwa vina gharama. Gharama ni kubwa sababu matibabu nayo yanahitaji gharama kubwa sana. Jambo kubwa Tanzania, tule vizuri, tule mboga, tuache kula vyakula vya mafuta bila sababu yoyote. Chips mayai haiwezi kutusaidia. Mchicha, kunde, marage. Haya.
Shukuru sana.